Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ya, leo nakuletea faida ambazo hutokana na wengine wanaita tango pori, wengine wanaita ndumbili. Sijajua wewe kikwenu au kilugha chako wanahitaji hii, lakini botanical name inajulikana kama Cucumis metuliferus. Cucumis metuliferus. Cucumis ambayo ni lugha ya kiutaalamu, lakini wengine pia wanaita blowfish fruits. Inataka kufanana fanana sana na ile ambayo makampuni mengi yanayotengeneza food supplement duniani hutumia kutengenezea dawa zao ambazo zinahusika na kisukari, yani diabetic. Hii inajulikana kama camel melon au jina lingine ni gooseberry cucumber. Hiyo ni ambayo inataka kufanana sana na hii hapa ambayo ni nzuri sana kwa kisukari. Ijulikane kwamba haya matunda yote ni jamii moja, kwa hiyo inafanya kazi moja. Tunda hili aisee, mimi naipenda sana. Inayo vitamini A, beta carotenoid, vitamini A kwa kiasi kikubwa, lakini pia ina ascorbic acid, yaani vitamini C kwa kiasi kikubwa. Bwana, haina sukari. Hivyo basi inafaa sana mtu mwenye kisukari, inasaidia sana mtu mwenye kisukari. Unatumiaje? Na kuja kuelekeza mwishoni. Tafuta tango hili lenye miiba, lenye miiba kabisa inachoma. Lakini faida yake nyingine ni kwamba inatibu matatizo ya macho kwa sababu inayo vitamini A kwa kiasi kikubwa. Yaani wale ambao wanapata shida ya kuona usiku, night vision tunaita, watumie tango hili, itawasaidia sana na mtaona usiku vizuri mno. Unaweza ukachanganya na carrot. Eh bwana yaani iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Lakini tiba nyingine inasaidia sana kuimarisha kinga na kuongeza kinga, immune system. Ni chakula cha kinga katika mwili wako. Na ndio maana wazungu wanatumia sana kutengenezea dawa zao, wanakuja wanatuuzia pia. Kwa hiyo tumia sana hii. Ya, naenda kukuelekeza namna ya kutumia. Inaimarisha sana kinga. Wale wenye matatizo ya ngozi, inatibu ngozi balaa ukichanganya na tango ya kawaida, basi itakusaidia sana. Na kingine pia inasafisha sana damu na inaondoa sana sumu mwilini. Tango hili Cucumis ni nzuri sana kwa kusafisha mwili wako. Na mwisho kabisa inapunguza uzito, inapunguza uzito. Wale ambao wanataka wapunguze vitambi watumie juisi ya Cucumis, itawasaidia sana. Namna gani utumie sasa? Chukua matango haya, yaoshe vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyo chumvi, then usimenye, katakata vidogo vidogo, weka kwenye blender. Umeona? Alafu blend. Unaweza ukachanganya na carrot ya kawaida. Unaona ni nzuri sana. Au ukachanganya na carrot. Alafu blend vizuri kwa kuongeza maji. Chukua hiyo juisi, usichuje, weka kwenye jagi, funika, ikae masaa 12, alafu tumia glasi moja kutwa mara ngapi? Mara mbili. Ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku 21. Utapata matokeo mazuri na utaniambia. Ukipata matokeo mazuri usikose kucomment, kushare pamoja na kusubscribe ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Tuko porini.